Hapa ni Lupa Tingatinga wilayani Chunya mkoa wa Mbeya, na huu mnauona ni mlima Ikingo. Ni miongoni kati ya milima maarufu sana kwenye wilaya ya Chunya na hususa katika ardhi hii ya tarafa ya Kipembawe. Inasadikika mlima huu ulikuwa unatumiwa na wazee wa zamani, wazee wa mila, kwa kipindi ambacho mvua zilikuwa zinasumbua, basi wazee hao kwa kupitia uongozi waliokuwa nao na tamaduni walizokuwa nao walikuwa wanakuja katika milima hii kwa ajili ya kufanya matambiko mbalimbali. Na moja kati ya matambiko ambayo walikuwa wanayafanya ilikuwa ni tambiko la kwanza ni kuomba mvua, kwa sababu ardhi hii inasadikika ni ardhi yenye udongo wa kichanga, udongo ambao unasumbua katika upatikanaji wa maji. Na pili, matambiko ambayo alikuwa anafanya, tambiko lingine ilikuwa ni tambiko kwa ajili ya wakulima wa tumbaku pamoja na wachimbaji wa dhahabu. Kwa huu mlima ni mlima ambao uko pembeni kidogo na mji wa Lupa Tingatinga, na mlima huu umejichukulia umaarufu kwa sababu machifu wa maeneo haya walikuwa wanaweza kupata majibu ya maombi ambayo kwa wanayapata. Ninataka niwaoneshe kwa kifupi mazingira yanayozunguka huu mlima Ikingo. Twende nikuoneshe. Na hapa tupo juu kidogo kwenye mlima wetu, mlima Ikingo, ambako inasadikika jiwe hili ndilo alikuwa anapenda kulitumia chifu wa eneo hili kwa ajili ya kuita miungu wakati wa kufanya matambiko. Na hapa ni kileleni kidogo kwa huu mlima Ikingo ambao tunawaonesha mazingira yake na jinsi watu walivyokuwa wanakuja kufanya maombi mbalimbali wakiamini matatizo yao yatakwenda kutabirika. Na hatimaye tumefika kwenye kilele cha mlima huu Ikingo, na kama unavyosikia huku ni sauti za ndege tu wa porini wakiwa wanatoa milio tofauti tofauti, ikiwa inaonyesha kwamba mji wa Lupa Tingatinga uko shwari. Na kimsingi huu ndo mlima Ikingo ambao una maajabu yake mengi, ikiwemo kama lile ambalo nimeliongea mwanzo la kwamba watu wa hapa walikuwa wanaamini kwamba wakija katika eneo hili walikuwa na uwezo mkubwa wa kumwomba Mungu na akajibu kwa kupitia matambiko. Na kitu kingine, wakulima na wachimbaji wa dhahabu walikuwa wanakuja hapa kufanya maombi ili waweze kufanikiwa katika uchimbaji wao. Na kama unavyoona maeneo ya huku pembeni kidogo, huku imetawala miti mikubwa ambayo imekuwa ni miti ya kivutio cha utalii katika eneo hili kubwa la Lupa Tingatinga. Hivyo ndugu zanguni, huu ni miongoni mwa milima yenye maajabu mengi ambayo wewe kama mwananchi ukifuata na ukija kuyatalii basi utafaidika na mengi.